Kubwa mno na zaidi ni kuambia kwamba tuna mkutano mkuu wa CCM ambao unatarajia kuja hivi karibuni kuanzia tarehe 29 mpaka 30, na wajumbe wameanza kuwasili hivi karibuni kwa sababu tarehe zenyewe zimesogea. Tunachotaka tuwahakikishie kwamba Dodoma iko salama. Kama jeshi la polisi tumeendelea kujiimarisha kuhakikisha kwamba wageni wote wanaokuja kwenye mkutano mkuu wa CCM watakuwa salama. Doria zetu zinaendelea kwa nguvu, operation zetu zinaendelea kwa nguvu kuhakikisha kwamba wageni wote wanaoingia kwenye mkoa wetu wa Dodoma wanakuwa salama, na hususan katika jiji la Dodoma. Kwa hiyo tuwakaribishe wale wote ambao wanakuja kwa nia njema, lakini tutoe onyo wale ambao wanakuja kama matapeli ambao wanavaa magwanda ya CCM lakini si wajumbe, lakini matapeli wengine wanajifanya usalama wa taifa. Hiki ni kipindi ambacho mara nyingi wanajipenyeza na kufanya matukio kwa kivuli kwamba wao ni wajumbe. Kwa hiyo hao wote tutakuwa tunawachunguza, lakini kikubwa zaidi tutashirikiana na chama cha CCM kuhakikisha kwamba wale wageni ambao wanakuja ni wageni ambao ni watarajiwa wa CCM na si wageni feki. Kwa hiyo tuko karibu sana na Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba wale wageni wanaokuja ni wageni wahalisia, sio matapeli. Lakini pia hawavai kivuli cha usalama wa taifa au kusema ni wajumbe wakati si wajumbe. Kwa hiyo tunalipanga hilo, na kutakuwa na wageni maalum wataandaliwa vitambulisho kuhakikisha kwamba hao wageni ni wageni ambao ni hususan wageni wenyewe na sio wageni matapeli. Lakini sambamba nayo katika kazi za jeshi la polisi pia nje ya operation ambazo tunazifanya kwa ajili ya matayarisho ya ugeni huo, nasema tuwaambie wenye guest house, wenye vyombo vya usafiri wahakikishe wanatoa huduma nzuri kwa wageni wanaokuja. Wageni walale vizuri, wakaribishwe vizuri, wale vizuri, wanakuja kutuongezea mapato hapa Dodoma. Lakini kingine ni kuhakikisha usalama wa wageni wetu na kwamba wanaandaliwa, pengine wanaandaa mazingira ya vyakula, wakae salama na kula salama. Sisi kama jeshi la polisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunaomba wananchi watakaopata taarifa za wahalifu na uhalifu watujulishe, ili tuweze kuweka kwamba wageni hao waweze kukaa katika hali ya usalama wakati wa kikao cha mkutano mkuu wa CCM ambao unakuja kumchagua mwenyekiti wa chama wa CCM taifa.
Wasiwe na wasiwasi, wafike. Tumeshazoea kuwahudumia na tuko tayari kuwahudumia. Watalala vizuri, wasiwe na wasiwasi. Usalama ndio utamaduni wetu.
Wa huduma ndio uimarishwe. Na nafurahi pia na nataka kuwaambia wageni kwamba Dodoma sasa hivi na huduma nyingi za kisasa.